Katika maisha ya kawaida kila mtu anapenda ama anatamani kuona jinsi ambavyo star wake anaishi, na inafikia watu wengi sana kutamani mpaka kuona je, nyumba zao zinakuwa na namna gani, lakini pia hata vyakula vyao vinakuwa vya namna gani. Je, nyumba wanazoishi ama vyakula ambavyo wanakula vinafanana na sisi binadamu wa kawaida? Na safari hii Harmonize ameamua kuwaonyesha mashabiki zake sehemu ambayo anaishi, kwa maana ameamua kushare na public sehemu ndogo tu ya nyumba yake. Na katika hiyo clip ambayo unaiona hapo ni inaonyesha jinsi gani ambavyo sebule ama ukumbi wa kwake Harmonize ulivyo wa hali ya kipekee kabisa. Kama ambavyo unaona clip inaanza hapo, inamuonyesha Harmonize ndo anaingia zake kwenye hiyo sebule yake, sebule fulani hivi ambayo ni kubwa sana, na sebule hii hakika tunaweza tukasema kabisa ya kuwa ni ya kistar, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo imegawanyika hii sebule, una uwezo wa kuigawa na kutoa vyumba hata 10 hapo, lakini Harmonize yeye ameamua kufanya tu hiyo iwe sebule. Na kama ambavyo unaona kwenye hiyo sebule yake inaonekana hapo, hiyo ni sehemu ya dining, kwa maana ya sehemu ya kupatia tu msosi. Kwa hiyo ukitaka zako kula unasogea zako hapo unapiga msosi. Alafu kama ambavyo unazidi kuona pia inaonyesha sehemu ambayo unaweza ukakaa ukaangalia TV, na kama ambavyo umeiona TV ya kwake Harmonize ni bonge moja la TV, hatujajua ni nchi ngapi hii, lakini do ni TV kubwa sana. Na kwenye hiyo hiyo sebule ya Harmonize pia ameamua kukuwekea viti hapo, sehemu ya kukaa na kupumzika na kuzungumza vitu vingine vya hapa na pale. Na ukiachana na hivyo viti na ukubwa wa hiyo sebule, pia utaona kuna kitu cha kushangaza hapo, kuna piano. Kwa maana kwamba Harmonize huwaga anatumia hicho kinanda kwenye kujitengenezea mabiti yake ya hapa na pale. Lakini pia kwenye hiyo hiyo sebule utakutana na pool table. Huu ni mchezo ambao watu wengi sana wanaupenda, na unaweza kukuta kuna baadhi ya wanaume wanachelewa kabisa kufika nyumbani kwa ajili ya kucheza pool table. Sasa yeye Harmonize kajiwekea pool table yake ndani kabisa sebuleni. Hii hatari kabisa. Lakini pia kwenye hiyo hiyo nyumba Harmonize akaamua kuonyesha studio ya kwake ndogo kabisa ambayo iko nyumbani, na kama ambavyo unaona iko ni kachumba tu kadogo ka studio ya kwake Harmonize, na hiyo ni sehemu ndogo tu ya sebule. Hajaamua kutuonyesha vyumba vyake vingine vya nyumba yake ipoje. Inawezekana huko kwingine kuna hatari zaidi ya hii ambayo tumeiona kwenye sebule ya kwake Harmonize, na sisi kama Msasa Online tukasema ngoja tukusogezee na wewe upate kuiona sebule ya kwake Harmonize kama ambavyo yeye ameamua kuionyesha kwa mashabiki zake. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy, na Msasa Online tuko Facebook na Instagram ambapo kote tunapatikana kama Msasa Online. So kisha unatufollow huko utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia hapa YouTube tunapatikana kama Msasa Online hivi hivi. So subscribe YouTube channel yetu ili mradi vitu kama hivi vikufikie kwa uzuri kabisa. Msasa kisasa zaidi.